Moses, am I right? Moses Wetangula. Aniga waxay leeyihiin lacag bixi, lacag ma bixiya. Ani soo kaan biyo inii keena ma? Soo biyo maan keenin. Marka lacagteed maxaa ku falaysin?
Wanasema hujatoa pesa.
Haya. Unaleta pesa wapi kijana huyu? Haya. Mimi natoa 600,000 shillings kwa watu wa Modogashe. Asanteni sana. Okay. Haya.
Asante sana ndugu zangu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asante sana ndugu zangu wa Modogashe, Lagdera, Garissa, Northeastern. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu Abdi.
Habari yako? Mimi ni chama yako ya Ford Kenya.
Huyu ni mtu yangu kutoka zamani.
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Habari yako?
Habari yako?
Yes.
Salamu salamu. Nimepotea.
Funga vizuri. Haya.
Asante. Thank you.
Huyu ni mtu yangu ya zamani sana kisiasa, tumetembea na yeye.
Ya Ford Kenya.
Chama cha Simba.
Asante, chama ya Simba.
Asante sana. Mimi nitakuwa mfupi sana kwa maneno. Nyinyi ndugu zangu wa Northeastern hapa Garissa ni Wakenya kama Wakenya wengine, na nyinyi jamii yenu tunaiheshimu kwa sababu ya bidii yenu, bidii ya biashara, bidii ya kujenga nchi yetu. Ukiingia huko Nairobi, jamii yenu imecreate a second CBD in Eastleigh ambayo biashara inanawiri sana. Mimi katika ujana wangu na kazi yangu nimefanya karibu sana na jamii ya Wasomali. Huko kwangu Bungoma nina mama moja anaitwa Mama Hirsi, anatoka kwa jamii yenu. Yeye ndiye ametulea sisi huko, anafanya biashara, anatulipia school fees, analisha familia hazijiwezi, na amekuwa kama mwenyeji. Alafu unapata mtu mwingine anajitokeza, anaanza kutusi jamii yenu, anasema nyinyi ni Al-Shabaab, anasema mambo ya kugawanya wananchi. Tangu zamani zile watu kwa area kama hii mlikuwa mkiona wanasiasa wengi kama hawa wakati wa kura. Kura haiko sasa, tumekuja kimaendeleo kusaidia kina mama zetu na kuambiana ya kwamba hii Kenya, kila Mkenya ana haki kuwa na furaha na kujivunia kuwa Mkenya bila kubaguliwa. Sisi watu ambao tunaishi kwa mpaka kule Uganda kama nyinyi, tangu uhuru tulikuwa tunabaguliwa kupewa vipande. Unaulizwa maswali, leta title deed, babu yako ni nani, sijui nini ni nini. Lakini Rais Ruto amesema kila Mkenya awe hapa Garissa, awe Nairobi, awe Bungoma, anapata kitambulisho bila masharti, bila malipo. Na hiyo ndiyo kazi ambayo inasaidia wananchi, kwa sababu bila kipande hujisihi kuwa Mkenya. Huwezi kupata passport, huwezi kupata pesa ya wazee kama we ni mzee, huwezi kufanya chochote. Tangu Rais Ruto aingie, amezunguka Kenya kuliko rais yeyote kwa miaka zote walikuwa katika ofisi. Rais Uhuru kwa miaka 10 sidhani kama alikanyaga hapa kwenu. Wale marais wetu wa kwanza pia walikuwa wanaingia Garissa, wanarudi Nairobi. Wanaingia Wajir kidogo, wanarudi Nairobi. Akifika Isiolo anafikiri amefika hapa, wanarudi Nairobi. Sasa ndio wakati wa kuzunguka na kuonana na wananchi wetu mundu humundu.
Na ndivyo tumekuja hapa kuwaambia ndugu zetu, tushikane, tutembee pamoja, tujenge nchi yetu, tukemee ukabila, tukemee siasa ya chuki, tukemee siasa ya kiburi, tukemee siasa ya matusi ambayo tunaona wenzetu wakifanya. Mtu anaenda kule ng'ambo, anaanza kusema maneno machafu kwa nchi yake. Your mother is your mother, you have no business going to besmirch your mother to foreigners. And Kenya is our mother. Hii ndiyo nchi yetu, hatuna nchi ingine. Ndivyo umeona juzi wakirudi, wenzake wamemtoroka. Now they are giving all manner of excuses. He arrived alone and walked out alone. Tukiwa hapa leo ni kuambia kina mama zetu, nyinyi ndiyo nguzo ya familia zetu. Mama akiwa na kitu, familia inaenda mbele. Mama akiwa na pesa, familia inakula. Baba akiwinda, analetea mama kufanya kazi ya familia. Nyinyi ndugu zangu wa hapa, tunawaomba kwa unyenyekevu kwamba kura ijayo 2027, Rais amethibitisha ya kwamba anastahili kupewa nafasi aendelee. Amefanya kazi ya kuonekana, barabara zilikuwa zimekufa zimefufuliwa, miradi ya maji imefufuliwa, walimu tulikuwa tukileta walimu kutoka kule kwetu, akifika hapa miezi miwili analia anataka transfer aende. Sasa mko na TTC zenu kufundisha walimu, mtoto wa hapa hawezi kulia apelekwe kwingine, atabaki hapa kufundisha watoto. Ukiangalia kwa serikali yetu hakuna region imetengwa. Nyinyi hapa tuko na ndugu yetu Aden Duale, ni waziri. Tuko na kijana yetu Nurudin Haji, cheo kikubwa. Tuko na Amin katika CID, cheo kikubwa, ma PS na wengine. Tafadhali tuwe kitu kimoja. Sisi tukiwa kule, nyinyi mkiwa huku, tunalinda nchi yetu. Kila wakati ukiwa mahali uone kwamba Kenya ikiteseka kule Turkana, Kenya yote inatingizika. Kenya ikiteseka kule Mandera, Kenya yote inatingizika. Kenya ikiteseka kule Vanga, Kenya yote inatingizika. Lazima tulinde nchi yetu, na hao wabunge wetu wote, nikiwa spika yao, nikiwa kiongozi yao katika bunge, hao wazee wawili, Farah Maalim, Adan Keynan, hawa wawili wanalinda bunge sawasawa na kuongoza wenzao. Huyu Farah tuliingia yeye na yeye bunge siku moja 1992. Hiyo the first time kina Raila pia waliingia, akina Anyang' Nyong'o na wengine. Huyu Keynan akatupata huko. Ni watu wa kuheshimika, watu wa kubeba jina la jamii yenu kwa ufasaha na heshima. Kwa hivyo muwape nafasi kuongoza hao wabunge wameingia juzi, tuunganishe nchi yetu. Wakija kule Western wawe viongozi wa wabunge wengine, wakienda kule Nyanza, wakienda kule kwa Profesa Kindiki, tutembee pamoja kama nchi, tuvunje ukabila, tuweze kujenga nchi yetu isimame pamoja. In another 10, 20 years, Kenya must be a fully developed country. Na washukuru sana
Na wajue how you used to fight for them even as a young graduate from the law school.
kabisa kabisa. Farah ananikumbusha, unajua mimi nikiwa wakili nimefika Mandera by road. The times there were no flights. Nimeenda Wajir by road. Napanda gari ya mizigo naenda kutetea watu. Ukifika huko DC ndiye magistrate. Wanakaa hapo, mtu wanamhangaisha, wanafunga, mimi naenda Nairobi natoka. Kulikuwa na mzee mwingine hapa Mbalambala, akasingiziwa ataliua mzungu anaitwa George Adamson. Mimi nilitetea yeye bila kulipwa ndururu, nikamtoa. Nasikia yeye sasa ni mzee wa kijiji, anasoma dua kutoka asubuhi mpaka jioni, akijua kama si mimi angenyongwa. Na mimi nataka kuhakikishia jamii zetu kwamba sisi zote Wherever we are, we are our brothers keepers. Na ndivyo tunawaomba sasa tuungane pamoja, tutembee, tupatie Rais Ruto two terms. Hebu nione watu ya two term hapa. Hebu nione two term, two term, two term, two term. Asante sana, Mungu awabariki. Na mimi napenda kuambia Wasomali is deji, is deji, is deji, is deji. Sasa naita, kabla sijaita deputy, mimi pia nimekuja kuchangia. Kijana yangu Abdi, mimi nimekuletea mchango ya shilingi 600,000 kusaidia kina mama. Sasa wacha nimuite naibu wa rais. Atasema noma si noma. Fire.